Na yale yote ambayo yanatendeka sasa leo ni sarakasi tu. DCI, I mean, Douglas Kanja, IG wa polisi, Eliud Lagat, tafadhalini, kama mmechoka na ile kazi mnafanya, ondokeni, Wakenya wengine wafanye hiyo kazi, kwa sababu tungeanza kuambiwa statement ya kwanza, wale askari walienda kuchukua huyo kijana ni fulani na fulani na fulani, na statement zao ndio hizi. Mlipomleta, kwa nini mlichukua masaa ngapi? Kama mlikuja na masaa 6, mlimpeleka wapi? Kabla afike Central Police, kabla mpeleke mwili, kwa sababu ni mwili tu, mlimfanyia nini? Wewe Eliud Lagat, ilisemekana wewe ndio ulikuwa mlalamishi. Wapi hiyo statement yako? Uliandika katika kituo gani? Ulipolalamika wewe ndio ulipeana amri askari waende kuchukua huyu kijana Ojwang. Kwa nini statement ya Eliud Lagat hatuoneshwi?
Kwa nini? Hata mzazi wake.
Kwa nini wakati jinsi waliandamana na mambo ikaumana pale Nairobi na Kenya nzima, Rais William Ruto, wewe Ruto ulimwambia IG Japhet Koome, tafadhali jiuzulu. Sasa mbona wewe William Ruto umwambie Eliud Lagat, wewe ndio unaonekana haya mambo, wewe ndio umekoroga? Mbona hajamwambia jiuzulu ama kamatwa aenda polisi upelekwe kotini? Why the double standards? When it was Koome's time, ulimuondoa mara moja haraka. Wakati ni Eliud Lagat na Koome hakuna kitu alikuwa amefanya. Hakuna kitu Koome alikuwa amefanya. Ni vile tu Gen Z walienda na wakaweza wale wengine nguvu.